Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Sail anaulizia, je, ni maombi gani ambayo kwamba yaliyo mazuri kwa Muislamu anatakiwa akithirishe, ama ni dhikri gani ambayo kwamba iliyo mzuri katika siku ya Arafa? Ama kuhusiana na jawabu la suala hili, kwa hakika linarudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko kwa Tirmidhi, ambayo imehasanishwa na Albani rahmatullahi alayhi katika Sahihu Targhib, na hadithi yenyewe imepokelewa na sahaba mtukufu Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khairu duai duau yaumi Arafa, bora ya maombi ni yale maombi ambayo yaliyoombwa katika siku ya Arafa. Kwa mujibu wa kipande hichi cha hadithi, kinatuhimiza mimi na wewe kama Waislamu, kama wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe tutakithirisha maombi katika siku hii, na hasa tena kumlilia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumshtakia kwa kila sampuli ya mashtaka tulionayo, na kila mmoja awe atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile ambalo kwamba analihitajia kutokamana na khairi za kidunia na khairi za akhira. Kisha asema Mtume sallama, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora nililolisema mimi hapa na manabii walionitangulia kabla yangu mimi hapa, bimaana dhikri ambayo kwamba alikuileta Mtume sallama katika siku ya Arafa na dhikri ambayo kwamba iliyoletwa na manabii katika siku hii ya Arafa ni hichi kilima cha tauhid kinachosema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naam, hii ndiyo dhikri ambayo kwamba Muislamu atakaniwa aikithirishe kuileta katika siku ya Arafa, kwani ndiyo dhikri iliyo bora kabisa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiileta katika siku ya Arafa, bali manabii waliomtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikithirisha dhikri hii katika siku ya Arafa. Bali usisahau kujiwekea sehemu kubwa kutokamana na kumuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo ya Arafa. Na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.